Inatakiwa uwe umezungukwa na watu sahihi. Inatakiwa uwe umezungukwa na watu sahihi. Naposema watu sahihi namaanisha nini? Daudi alikuwa na rafiki yake mmoja anaitwa nani? Yonathani. Kuna mashambulizi ambayo Daudi mwenyewe alikuwa hawezi kuyafahamu kwa sababu yeye mwenyewe ni binadamu. Hawezi akawepo sehemu zote. Hawezi akajua kila kitu ambacho adui zake wanakuwa wanatengeneza sirini. Kwa hiyo kuna mambo ambayo rafiki yake wa karibu ndio alikuwa anampa taarifa. Alikuwa na mke wake Abigail. Kuna kipindi alimpa taarifa kwamba baba anataka kuja kukuua. Tuko pamoja? Alikuwa na baba yake wa kiroho nani? Samueli. Kuna muda wataka kumuua akakimbia wapi? Kwa aliyempaka mafuta, akajificha kule kwenye kambi. Maana yake wakati wa vita vya kiroho, wakati ambao shetani anaamua kuachia mashambulizi, ni wakati ambao unatakiwa uwe makini sana, kwa sababu watu wanaokuzunguka wanaweza wakakudidimiza chini zaidi, au wanaweza kukusaidia wewe kupita, kuvuka hicho kipindi. Cha kushangaza kanisa la leo ni kwamba watu huwa hawatengenezi marafiki makanisani, wanatengeneza marafiki nje. Yaani mtu wewe una rafiki yako ambaye ni best ambaye hajaokoka, alafu kanisani unaona kama vile ni mienyusho. Unasema watu wa kanisani kwanza mkiwakopa walipi, watu wa kanisani hawana hela, kwa hiyo unakuwa best friend na watu wengine. Nisikilize, mtu ambaye hajaokoka ukimwambia neno majaribu hakuelewi. Si unaelewana? Yaani kuna wakati utaona kwamba ni wa muhimu, lakini ukimwambia majaribu, majaribu nini? Mtu hajaokoka anakuelewa. Unamwambia niombee, mtu hajaokoka anakuelewa? Hakuelewi. Lakini kuna watu hapa, yani wao marafiki zao ambao wanaweza kumkopa hata milioni 1 ni ambaye hajaokoka. Wa kanisani never. Sema sasa wa kanisani na tabia mbaya. Nikwambie ni bora ukavumilia madhaifu ya watu wa kanisani kuliko magumu ambayo wanaweza kusababishia watu ambao hawajaokoka. Kwa sababu mtu ambaye hajaokoka hajaokoka, hata kama ana tabia nzuri hajaokoka. Yaani ni hajaokoka hata kama wewe ni mwaminifu hajaokoka. Maana yake ni kwamba muda wowote anaweza akatumiwa na nani? Na shetani. Muda wote kuona kwa sababu majaribu, mtu ajui majaribu, haya atamshauri nini? Atamshauri vitu ambavyo anavifahamu yeye, ambavyo vilimsaidia yeye, sio vitu vya kimungu. Kuna mambo magumu ambayo majibu yake sio hela. Majibu yake sio nini? Sio pesa. Kuna mambo ambayo majibu yake sio pesa. Majibu yake nini? Ni maombi. Wewe huna rafiki mwana maombi hata mmoja. Unakwepa watu wa kanisani. Miongoni mwa vitu ambavyo vinadidimiza watu ni watu walio wazunguka. Ukiwa na watu ambao hawamjui Mungu, uwezo wao wa kukusaidia kwenye kipindi cha kupita kwenye bonde la uvuli wa mauti ni mdogo sana, kwa sababu hawamjui nani? Mungu, wala hawajui kinachoendelea kwenye maisha yako. Watakushauri vitu ambavyo havifai, utajikuta umeingia kwenye mtego kwa sababu ni rafiki zako. Sasa nisikilize, Daudi ni binadamu, alikuwa hana uwezo wa kujua mambo yote ambayo Sauli anapanga juu yake. Alikuwa hana uwezo wa kujua mambo yote ambayo adui zake wanapanga. Kwa hiyo kuna mambo ambayo alihitaji mtu wa karibu ampe taarifa. Maana yake ni kwamba kwenye ulimwengu wa roho tunapokuwa na watu wa karibu ambao wanamjua Mungu, tunaishi nao vizuri, kuna mambo ambayo wewe unaweza usiyaone, mwenzako akapewa taarifa na Roho Mtakatifu akaambiwa kwamba muombee fulani, kuna moja mbili tatu, au akupa taarifa mkasaidiana kwenye maombi, sababu kila mtu hapa ana nini? Ana kisomo. Sawa? Nini kisomo? Unaelewa maana ya kisomo? Maana yake ni kwamba kuangalia nyuma ni mpaka wewe ugeuke hivi, na ukishageuka huko tena upaone, kwa mpaka awepo mwenzako. Sijui unanielewa? Endelea kuwa na marafiki huko. Namba 3, wakumbuke wanyonge. Zaburi ya 41:1. Maandiko nasema, heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamwokoa siku ya taabu. Naomba wote turudie. Heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamwokoa siku ya taabu. Bwana atamlinda na kumhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi. Mambo yote ambayo Daudi alikuwa anaandika ni mambo ambayo amejifunza kutokana na nyakati ambazo amepita. Na ndio maana katika wakati akafahamu kwamba kumbe mtu Nini ya tabu. Kumbe kuna matendo ambayo huwa tunayadharau kwamba ni mambo ya kawaida, mambo ya kusaidia watu, mambo ya ukarimu watu, sijui kutoa sadaka, wala vitu vya kawaida. Kumbe ni vitu ambavyo Mungu huwa anaunganisha, anaweka inakuwa ni point, wakati ambapo wewe utapata shida ili aweze kufanyaje? Kukusaidia. Kumbuka kuna mwanamke mmoja alikuwa anaitwa nani? Dorcas. Dorcas alipokufa, sawa? Alipokufa hatujui kwamba kile kifo kilikuwa cha shetani au cha Mungu, ila alikufa, sawa? Alipokufa wale wanawake ambao walikuwa wanawashonea nguo walichukua zile nguo wakaenda kumwonyesha nani? Petro, kwamba nataka huyu mtu uje ufanye umfufue. Kulikuwa na uwezekano kabisa kwamba amekufa, waende kuzika. Mtu akifa si kuzika. Kwa nini hawakwenda kuzika? Nguo. Yaani kilichowafanya wasiende kuzika nini? Nguo. Nguo, yaani zile nguo akiangalia sana, wewe ni kitu gani au ni una watu wote ambao ukipata shida wanaweza wakaomba, kwa sababu unajua kwamba kuna vitu vitaondoka kwenye maisha yako ukifa. Ukiacha watoto wako si majukumu yako, wengine yaani ambaye anaweza kaumia kabisa. Yaani huyu mama wangemzika, ila nguo wakaona nguo zitakata, wakaenda kumtafuta mtumishi wa Mungu popote alipo. Maana yake maombi yaliunganishwa na nini? Na matendo yake ya kuwasaidia nini? Wanyonge. Wewe unapita watu kama miti, mshahara wako unakula wewe na familia yako. Heri awakumbukae wanyonge, kwa sababu Mungu atamkumbuka wakati wa nini? Wakati wa taabu. Unapokuwa unasaidia wanyonge, unakumbuka, unapokuwa mkarimu, kuna wakati ambao wewe unaweza usione matokeo, usione majibu yake hapo hapo, lakini unapofika wakati wako wa taabu, Mungu anakukumbuka hata kama hujaomba, kupitia vile vitu ambavyo ulikuwa unafanyia watu wengine. Maombi katika kipindi kigumu, katika msimu mbaya ambao mtu unapatwa mabaya, adui anakushambulia, inatakiwa uombe kuliko kawaida. Kuna mwanamke mmoja ambaye alikuwa anaitwa Hana. Mungu alikuwa hajaruhusu yeye kupata mtoto kwa muda mrefu, na huu wakati ambao alikuwa nao, huyu mke mwenza alikuwa anamchukia nini? Mashambulizi, alikuwa anamsikitisha sana, lakini Hana hakuangalia maneno ambayo mke mwenza alikuwa anasema. Hana alikuwa ni mtu wa madhabahuni. Tunaelewana? Hana alikuwa ni mama muombaji. Yaani mtu anaomba mpaka nafikia hatua ukiangalia mdomo wake unakuwa unaona vile ni mashine inafanya tu. Yaani hata maneno unasikia. Maanake amezama uweponi mwa Bwana. Yuko uweponi mwa Bwana. Umesikia mama? Yaani ukienda nyumbani ukaona mume wako anakubadikia na anakufanyia hivi, usije ukajisahau na ukaanza. Haya mambo yanatokea. Anakupiga ngumi ya kwanza, ngumi ya pili, ngumi ya tatu, tulia. Ukimaliza hapo, mimi niko serious jamani. Ukimaliza hapo jifunge kinyongo. Ingia wapi? Chumba cha maombi, sawa? Haleluya. Unaanza kushangaa hivi kwa kweli. Unaambia Bwana, kila pesa hivi.